Kimbola mkononi akakituma kikawaue wote, kisibakize hata mmoja. Wakiwa wameketi, binti kipofu akajisogeza mbele yao, akainua mkono juu, akakinasa kile kimbola na kukitupa chini. Wote wanashangaa aisee. Akawaambia kuwa kuna mtu anahitaji kuwaua nyinyi nyote. Akakirudisha kimbola kwa mwenye nacho. Akiwa katulia, ghafla hiki hapa. Huyu mzee mchawi Kalaba ni nani? Na ana bifu gani na hawa jamaa? Na huyu mtoto ana uwezo wa namna gani wa kuweza kupambana na hili likalaba? Tuanzeni mwanzoni kabisa ili tuweze kujua kisa kizima. Huyu mzee hapa anaitwa Iki Mbadiwe. Hapa yuko na mteja, anakinadi hichi kiwanja ili apate kukiuza. Kwa jinsi anavyolielezea eneo, inaonyesha tu kabisa hili eneo sio la kwake. Anakipamba kweli kweli na kumshawishi mteja ipasavyo. Kweli bana, mteja akafanikiwa kuingia kingi na kuuliza kuwa bei ni shilingi ngapi. Kabla hajajibiwa, Iki, unauza eneo ni la nani? Mwamba ilibidi aanze kupotezea potezea, maana mwenye eneo ashakuja. Akaendelea kuzugazuga ili mteja asishtukie dili. Mteja haelewi huyu mama anazungumzia kitu gani. Akaamua amloge pale, ampumbaze huyu mama. Kiufupi ili eneo ni la kwake, yaani hii ni mali yake. Sasa iko hivi, huyu mwamba huwaga anauzaga maeneo ya watu, na wale wanaoletaga utata mwingi huwaga anawapumbaza. Kwa hiyo huwaga hawamfanyi kitu chochote kile. Tutazijua tu vizuri tabia za mwamba kiundani, maana ni nyang'au kweli kweli. Tuje kwa huyu mwamba anaitwa Eze, mkewe anaitwa Neka. Wana maisha magumu sana. Ukizingatia wana watoto wawili, maisha yanawachapa sana ise. Mtoto mmoja ni kipofu, anaitwa Ebele. Huyu mwingine ni Ifi. Ebele kipofu ni mtu wa maono sana, akaelewa anachokiwaza na anavyojisikia baba yake. Anajua kuwa tatizo kubwa ni pesa, ndio inayoleta huzuni hapa ndani. Hivyo basi akamwambia kuwa asiwaze, asiwe na shida yoyote ile, maana leo kuna mtu atakuja kumpatia kibunda cha pesa. Ilibidi amjuze Ifi ampeleke dada yake ndani, maana maneno ni mazito aisee. Haelewi binti yake amefahamu vipi yeye kwa namna anavyojisikia. Hivi ni kweli kwamba kuna mtu anaweza akaleta pesa? Ngoja tu tuone miujiza ya Galatia itakuwaje. Hey! Kama wewe ni mgeni wa chaneli hii, naomba unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili LenjyMedia tuzidi kuwa familia kubwa zaidi. Kuna hawa mabinti wawili, mmoja anaitwa Ogech, mwingine anaitwa Azuka. Wakiwa katika stori za hapa na pale, ghafla honi ni nyingi sana eneo la getini. Wakatoka kwa shangwe, ndinga moja safi ikaingia. Aliyekuja ni kaka yao, anaitwa Beni. Salamu ni nyingi sana, makumbato kwa dada zake. Hajaja mikono mitupu mwamba, kawaletea wifi yao, anaitwa Messi. Walifurahia sana kufahamiana naye. Kilichobaki ni kwenda kumtambulisha tu mdingi, maana mama ashafariki ni muda mrefu sana. Yaani kwa hichi ninachokiona hapa hujakosea kabisa kuchagua. Kaa kwanza binti. Utambulisho ukazidi kuendelea pale. Binti alijieleza vizuri sana kwa baba mkwe wake. Baba mkwe hakuwa na kipingamizi chochote kile, akaruhusu na kuyabariki mahusiano yao. Ila huyu mzee kwa namna alivyokuwa anamtizama Messi ni kama mtu fulani hivi aliyeingia kwenye target za matamanio. Ila tusimhukumu sana mzee wa watu, ngoja tuone itakuwaje. Ebene akafanya maombi yake ili mtu aingie kingi. Kweli bana, dada huyu anaitwa Suzi. Ghafla akakumbwa na hali ya ajabu. Mawazo na akili zake zikabadilika. Anawaza kwenda kumpa pesa Eze bila mkataba wowote ule, yani bila hata shughuli yoyote ile. Wakati anakuja akagongana na Ifi. Sasa iko hivi, Ifi ana roho ya wizi. Ukigongana naye au ukipishana naye tu anakuibia chapu sana. Mwana anashangaa, anapewa pesa. Mara mkewe akaja anauliza, yani kuna nini yani mpaka mpeane pesa? Suzi anasema amejisikia tu kumpa pesa, yani moyo wake tu umependa tu. Yani hajalazimishwa na mtu yeyote yule wala kufusiwa. Mke akawa haelewi, anazidi kufoka tu. Suzi ilibidi pale aage kisha asepe zake. Eze naye akawa mwenyewe haelewi kinachoendelea. Beni anakuja hivi, ghafla tumbo likamkamata.
Maumivu ni makali sana, alianguka chini. Baada ya kutapatapa kwa muda mrefu akafa pale pale. Azuka pamoja na Ogechi wakawa wanalia kweli kweli, wanamlilia kaka yao. Mara Ogechi akashtuka kwenye hii ndoto. Hii hapa ni ishara moja mbaya sana kwa kaka yake. Akaona sio kweli, ilibidi amwambie tu, maana moyo wake ukawa unamfurukuta kweli kweli. Beni pamoja na Azuka walimjuza kuwa apotezee hilo swala, aachane nalo, hiyo ni ndoto tu, hakuna jambo baya litakalomkumba. Akamchukua kisha wakaingia ndani. Huyu Suzi anamjuza rafiki yake Jessica pesa alizoambiwa apeleke saiti, anajishangaa zimempotea, si zimepotelea wapi, na hana kabisa hata chembe ya kumbukumbu kuwa alimpatia Eze. Kikubwa anachowaza labda aliangusha njiani. Hii kitu ilizidi kumshangaza sana Jessica kuhusu upotevu wa hizi pesa. Walipokuja hapa mbele wakakutana na mke wa Eze, akaanza kumjuza kuwa asiwe na tabia za kuwashawishi wanaume za watu kwa kuwapa pesa. Ila cha ajabu maskini Suzi akawa haelewi chochote, hakumbuki kama alielekea kwa Eze na kumpatia kiasi cha pesa. Eti mimi nimpatie mwanaume pesa afu mume wa mtu? Hivi kweli nitakuwa nina akili gani? Yaani mimi mwenyewe nina uhitaji sana na pesa. Yaani badala mwanaume ndo anipe mimi pesa, eti mimi nimuonge mwanaume pesa? Yaani hiyo haiwezi ikatokea. Labda niwe chizi. Messi akawa anamzingatia chakula baba mkwe wake. Alipogeuka hii Kimbadiwe akadata mazima mzee. Akadai kuwa lazima ammiliki mke wa kijana wake. Aisee, huyu mzee ni mzee wa hovyo sana. Akaanza kumsifia pale na kumpamba kuwa amependeza na nini, akaomba apewe hata mkono. Kati ya mistake kubwa aliyoifanya Messi ni hii hapa ya kumpatia mkono baba mkwe wake. Likamloga binti, loga sana maskini, jaza uchawi mwingi. Akainuka kisha akamjuza kuwa nakuhitaji, nahitaji uende ukakipambe kitanda changu kule chumbani. Binti maskini akakubali aisee. Eti anamuona huyu mzee ndo kama mume wake. Kisha akaelekea chumbani kwa ajili ya masuala ya utamaduni. Baada ya muda kupita, Ogechi anaingia ndani, anasikia sauti za falaga. Sauti za ajabu aisee. Bila shaka ni sauti ya wifi yake Messi akiwa chumbani kwa mzee wake wakipata burudani. Aisee, hakuamini kabisa anachokisikia. Mara walivyotoka aisee, wakawa hawana hata chembe ya aibu. Yaani ni kama wapo kwenye mahusiano na ni muda mrefu sana. Sasa huyu mama alivyosearch hichi kibegi cha mwanae Ifi, akakutana na mazaga mengi sana, biskuti, pipi, mix, maandazi, vitu vingi sana vya kutosha, mpaka na hela zipo humo ndani. Anakauliza kametoa wapi vyote hivyo? Akajua tu lazima aka kameiba, maana hakana mchongo wowote ule. Akaweka kibegi pembeni ili amkung'ute vizuri, akafata fimbo ili akibamize. Mara Ebene naye akaja, alipotaka kumponda tu, ghafla fimbo ikapotea. Ebene akasema kuwa hii hali ya wizi hafanyi kutoka moyoni mwake. Ifi akasepa zake, akaanza kuuliza anasumbuliwa na kitu gani mpaka aibe au mpaka awe katika hali kama ile. Messi kwa kuwa akapandikizwa ile roho ya uchawi hakumtambua kabisa Beni kama ndo mume wake halisi. Ogechi akamchamba sana, kwa nini atoke na baba pamoja na mwana, yani ale kuku pamoja na mayai yake. Mwenyewe ni mbishi sana, hakutambua kuwa mayai ndo yapi. Anachojua ni kuku tu. Ghafla akaja Mbadiwe akamkumbatia pale, wakamfukuza kunguru, kisha wao wakaendelea kubembelezana pale. Wakaja kumwelezea kaka yao vituko vinavyoendelea pale nyumbani. Mkewe kachukuliwa na baba yao. Mwamba akaja motomoto. Messi maskini hana hata mshtuko. Wakamgombeza sana baba yao na akamtaka Messi apaki kila kitu chake arudi kwao alikotoka. Maskini Messi hata haelewi wanachozungumzia kitu gani, nao wanaozungumza hata hawaelewi ni akina nani. Anachojua ni watoto tu wa huyu mzee. Akawajuza kuwa labda wao tu ndo wapaki kila kitu na waondoke pale nyumbani, maana yeye ndo mama mjengo pale. Huyu jamaa alipomwona tu Mbadiwe akajificha kando. Mwamba kwa kuwa ni mchawi akalijua hilo. Sasa huyu jamaa anadaiwa kiasi kikubwa sana cha pesa na Mbadiwe. Yaani pesa ambayo anayodaiwa ni ushuru tu kutoka kwenye shamba lake. Yaani shamba ni la kwake ila bado analipia ushuru. Kwa hiyo hakulipaga ushuru alipokuwa anataka alime.
Hivyo basi inalazimika kwa sasa hivi inatakiwa amlipe kiasi hicho cha pesa kilichobaki. Mwamba anawanyonya sana na kuwanyanyasa watu. Akamjuza kuwa asipolipia kwa muda ataenda kuuza lile shamba lote. Du, Mwamba aliumia sana kwa ukatili anaofanyiwa. Ili kukomesha tatizo la wizi wa Ifi, inabidi waje waongee na miungu iliyo mema pale kijijini ili imtoe pepo. Baada ya kufika hapa, Kaifi kakazimishwa chali. Mama akaa analia, akajua mwanae tayari ameshaaga dunia. Akamchukua Ebene ili amwamshe mwenzie. Kweli bana, alipomgusa tu akambusti pale, kakaamka, akawa haelewi chochote kile kinachoendelea. Hii miungu ya hapa imekataa kutoa kile kinachomsumbua Ifi. Ikadai kuwa sio muda sahihi wa kukitoa, inabidi kiendelee tu kubaki. Mbadiwe akagongana na Ifi. Mwamba anashangaa hiki kitoto cha design gani? Yaani kinapalamiana na watu wazima, hakaogopi. Hakujua kuwa ameshaibiwa kile alichokuwa amekibeba. Ifi anajisachi hivi, anakutana na madawa ya kichawi pale, akatupa kwa hasira zaidi, akasepa zake. Mbadiwe alitaka aje achimbie ile midawa hapa kwenye ili eneo ili apate kuliuza. Sasa anajisachi, hana kitu mfukoni kabisa. Hakuelewa amepotezaje zile dawa. Da, maskini, mchongo wa kuuza lile eneo ukawa umeshindikana, ilibidi asepe zake. Wanakagombeza kweli kweli, wanakatupia na mabegi kaondoke zake. Wanakaona kama kana tabia mbaya sana. Yaani kamekuja kutambulishwa ukweni, kameamua karuke tena na baba mkwe wake. Kana tabia za ovyo sana. Wakati wamekabeba mkuku mkuku ili wakakatupe, mara akaja Mbadiwe. Akaanza kumtetea Messi. Messi wake kuwa haendi popote pale. Kuonesha kuwa yuko serious sana na hili swala lake, akampiga upofu ndugu Beni ili apunguze maneno ya taarabu. Mwamba akabeba mabegi na kusema kuwa huyu atabaki kuwa kipofu maisha yake yote. Kisha akaingia zake ndani na kichuna chake. Yaani yupo tayari kumuua hata mtoto wake ili mradi tu akamilishe jambo lake. Binti kaja motomoto mpaka kwa Neka. Anadai kuwa imejirudia tena. Mbadiwe anataka auze eneo lao tena. Anaomba msaada. Neka akaongee na jamaa ili aache kuuza hilo eneo. Basi Neka akasema kuwa ataenda kujaribu kumuelewesha huyo mzee. Beni kapiga magoti, anaomba misamaha mingi sana kwa hili jambo. Anahitaji apatiwe hata uwezo wake wa kuona kisha aondoke aende zake mjini. Ila jamaa likazidi kumkazia, likadai kuwa inabidi apitie mateso kwanza. Akapokea pale simu kuwa kuna wateja wanahitaji lile eneo. Basi akaamua zake asepe, akawaacha pale. Baada ya kuliuza lile eneo na kupata kibunda, anarudi akakutana na Neka. Wakasalimiana pale. Akaanza kumuomba kuwa lile eneo inabidi lisiuzwe kwa sababu lile ni eneo la urithi pekee ambalo kakabidhiwa binti. Sasa mwamba anashangaa, mbona lile eneo tayari ashauza na kibunda anacho mfukoni. Da, aisee. Ilibidi pale Neka aanze kumbembeleza kuwa warudishe hata hizo pesa ili mradi tu eneo lirudi katika sehemu yake. Mwamba akazidi kukaza, akaanza kumwomba kuwa wapotezee na hizo stori za kuhusiana na kuuza hilo eneo, wazungumzie baina yao wote wawili namna atakavyozitumbua hizo hela. Yaani anachomaanisha kuwa waende kwenye hoteli moja hivi mpya imefunguliwa juzi, wakaizindue, wakaenjoy, wakeshe, kunywa na kusaza huko. Hii inavyoonyesha huyu ndugu Mbadiwe alivyokuwa wahovyo kabisa. Anamtaka na mke wa Eze, anamtaka Neka huyu. Neka akamjuza kuwa hawezi na haiwezi ikatokea, akaondoka zake pale. Mbadiwe akaweka ahadi kuwa kwa namna yoyote ile atafanya juu chini, kaskazini kusini, mpaka ampate Neka. Huyu mdaiwa hana raha, alipigika kweli kweli. Mwisho wa siku wakaja wakamfunga hapa bila kupewa maji wala chakula. Watoto wake wakaja kumtetea bana, ila ikawa ngumu sana. Lazima ateswe ili iwe fundisho kwa wale wote wasiotaka kulipa ushuru. Yaani anakusanya pesa asiyoifanyia kazi kabisa. Alipokaa na Messi alimwomba sana akambembeleze baba yake kuwa amrudishie uwezo wake wa kuona. Pindi apatapo tu uwezo wake wa kuona ataondoka pale kijijini na hatorudi tena, na atawaacha na maisha yao, atawaacha tu wazidi kuenjoy. Basi Messi akakubali kuwa atafanya hivyo. Kweli bana, baada ya muda wanasaini mikaratasi pale, mikataba ya hovyo. Mashahidi wote wawili wakapitisha wino, pia na muhusika mwenyewe kipofu kuwa pindi atakapoona tu inabidi asepe. Kweli bana, likamtoa uchawi wote lilokuwa limempiga.
Mwamba akaanza kuona, alifurahi sana isee. Mbadiwe hamwogopi mtu yeyote yule. Akamwita Eze ili amjuze kuwa anamtaka mke wake bana, anataka akakae naye miezi kadhaa kidogo, baada ya hapo atamrudishia. Aisee, hivi ni nani kweli anaweza akamkabidhi mshikaji mwenzie aende akaenjoy na mke wake? Alimaindi sana huyu mzee. Alimaindi kuwa anamshirikisha jambo la kipuuzi sana. Yaani amposti mke wake kwa hili lizee haiwezi katokea kabisa. Kumbuka kuwa huyu mwamba ni mchawi, hivyo basi ikishindikana katika njia ya kawaida atakuja kwa giza, atakuja kiroho zaidi. Kama mkataba usemavyo, naye anaondoka pale kijijini. Dada zake wanaumia kweli kweli. Alimfokea sana huyu mwanamke na alipaniki mno kwa ndugu Messi, ila yeye yuko bize tu na kujipodoa kwa kumsubiria mwandani wake. Hawa ndugu wawili Ogech pamoja na Azuka walichukizwa sana na hili jambo. Yaani huyu Messi ameleta mkosi na ameleta mafarakano kwa hii familia yao. Hivi alivyokuwa anarudi tena akapalamiana na huyu mshikaji. Kumbuka kuwa ukipishana naye kinakulamba, anabeba chochote kile ulichokuwa nacho. Kutizama hivi ni kifimbo cha uchawi. Akakitupa kando akakimbia huko. Jamani, kuna watu wana mambo aisee. Huyu alivyokuja hapa ili alete mzigo mahala pake husika, anaambulia vumbi tu mifukoni. Mwenzie alimfokea sana. Huyu mwamba alionekana ni mzembe kweli kweli. Leo bana kaja na zawadi, anataka amfanye awe mume mwenzie. Sasa hili jambo jamani ni gumu sana, hawezi akaruhusu washie mwanamke. Akampiga kimbola aisee, anataka auwe kabisa. Ghafla yeye kikamlamba, kumbe ni yule binti kipofu bana ndo anayefanya maajabu. Basi bana ilibidi aweke bifu nzito sana kisha akasepa. Nneka akaja motomoto mpaka kwa Mbadiwe na kumtaka kuwa aache kufuatilia familia yake, akae mbali sana na familia yake. Kwa kuwa amejileta machinjioni, Mbadiwe alitaka amfosi amloge kweli kweli, ila maskini jau ikatokea. Ebene akampiga kimbola, wakajikokota wao wakasepa. Akaamua aje atume uchawi wa kuangamiza wote, kisha akaenda kusubiria matokeo. Hapo ndipo Ebene akasogea mbele yao na kukidaka kile kiuchawi. Walishtuka sana, akawaelezea kuwa kimetoka kwa mbaya wao. Vita za uchawi zimeanza kuhusika sasa. Hisia zilimjia kuwa kuna kitu cha hatari kinakuja. Kumbe bana, ule uchawi umerudishwa tena kwa yeye mwenyewe. Akakinyenyua na kukishika ipasavyo. Messi aliogopa sana, wakazama zao ndani. Leo bana ndo ile siku ya kufa nyani. Wamekuja kupambana naye sasa. Wanataka wamuue kabisa, wamwangamize atoweke mzee. Akaanza kujisachi pale kiuchawi chake ili apambane nao. Kumbe bana kuna muda fulani walipishana na Ifi, hivyo basi automatically aliibiwa kile kiuchawi. Mwamba alishtuka sana isee, akapigiwa nacho kile kile kiuchawi chake. Huyu mzee hakuwa na bahati njema, akafa pale pale. Ule uchawi, roho ya kuiba ikamtoka ndugu Ifi. Walifurahi sana isee, ni makumbato tu. Basi bana, hawa watoto wake wanakuja wakaanza kulia kwa sababu baba yao ameaga dunia. Messi kuja hivi naye pia akaanguka chini, ule uchawi ukapata kumtoka. Baada ya muda akawaelezea mawifi zake na kuwaomba misamaha mingi sana kuwa kosa sio lake, alirogwa tu na baba yao, ndo maana alikuwa yuko vile. Wakamsamehe na kumwelewa kile alichokuwa anazungumza. Pia wakamtakia bahati njema huko aendako mjini. Pia wakamwombea kuwa akafanikiwe kurudisha penzi na kaka yao Beni, kwa sababu wao walikuwa wanapendana sana kuanzia zamani. Basi bana, hawa nao walifurahi sana kusikia taarifa za Mbadiwe amefariki. Alikuwa ni tishio, mkatili, muovu, mpuuzi na mshenzi sana. Pia taarifa nzuri ni kwamba ile roho ya wizi iliyokuwa inamsumbua ndugu Ifi nayo pia imefanikiwa kuondoka. Wakiwa wanaendelea na shangwe za hapa na pale, ghafla ule upofu ambao upo kwa Ebene nao pia ukamtoka, akawa yupo huru kabisa. Anaona sasa. Ni shangwe sana kwa hii familia, ni makumbato tu eneo la tukio. Na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii movie inayoitwa Indaboski, yani jitu katili, jitu ovu, jitu lenye roho mbaya. Naomba uniandikie maoni yako hapo chini.
Umeionaje hii kazi? Naomba unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nikiachia video mpya.
Ungana nasi tuwe familia kubwa, upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy LenjyMedia, kwa movie kali LenjyMedia,